Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa katika siku za hivi karibuni atakutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema kuwa anaamini Vladimir Putin ana nia dhati ya usitishwaji wa mapigano nchini Ukraine. Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa hakuna muda uliowekwa, lakini inaweza kuwa katika siku za usoni. Kauli ya Trump imetolewa saa chache kabla ya waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio kuanza ziara yake katika mji wa Saudi Arabia, ambako atakutana na viongozi wa Urusi na kujadili namna ya kumaliza mzozo huo wa Ukraine ambao unakaribia kutimiza miaka mitatu hadi hivi sasa. Taarifa kutoka chanzo cha DW akizungumza na waandishi wa habari, Trump amesema katika timu yake imekuwa ikizungumza kwa muda mrefu kwa bidii na maafisa wa Urusi, akiwemo mjumbe wa Marekani katika eneo la Mashariki mwa Kati Steve Witkoff, ambaye kulingana na Trump alikutana na Putin hivi majuzi kwa takriban masaa matatu. Kwa upande wa Ukraine, Vladimir Zelensky akizungumza kwenye mkutano wa usalama, Rais wa Ukraine Zelensky alisema kuwa anaamini kwamba Urusi inajiandaa kuanzisha vita dhidi ya jumuiya ya kujihami ya NATO iliyodhoofika iwapo Trump atapunguza uungaji mkono wa Marekani kwa muungaji huo wa kijeshi. Hata hivyo, Donald Trump ameonekana kupuuzilia mbali matamshi ya Zelensky akisema kuwa hana wasiwasi hata kidogo kuhusu kauli ya viongozi huko Ukraine. Trump aliahidi kuwa atakaporejea madarakani ataumaliza mzozo wa Ukraine kwa muda wa siku moja, lakini Rubio amesisitiza kuwa haitakuwa rahisi kutatua mzozo huo wa muda mrefu wa umwagaji damu. Katika mahojiano ya shirika la habari la NBC siku iliyopita, Rais Zelensky alisema kuwa Putin ni Mungu mkubwa na hawezi kuaminiwa kama mshirika wa mazungumzo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameonya kwamba amani itakuwa sawa na kujisalimisha kwa Ukraine na kuhoji kama wenzake wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kwa usitishwaji wa mapigano ya kudumu. Alisema hayo katika mahojiano ya gazeti la Financial Times yaliyorushwa siku ya Ijumaa. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa amani ambayo ni usaliti ni habari mbaya kwa kila mtu. Aliyesema hayo Trump, ambaye ana nia ya kuingia katika mazungumzo ya moja kwa moja na wenzake wa Urusi Vladimir Putin. Swali pekee katika hatua hili ni kwamba je, Putin ni mwaminifu, endelevu na kwa njia endelevu tayari kwa usitishwaji vita? Kwa misingi hii, alibainisha Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Aliongeza kwamba Ukraine pekee inaweza pia kujadiliana na Urusi kile kinachohusu uhuru wake wa uadilifu wa eneo hilo. Waziri mpya wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth siku Jumatano aliona kuwa si sahihi kuzingatia Ukraine kurudi kwenye mipaka yake kabla ya mwaka 2014. Urusi ambao ilitoa eneo la Crimea kwa mwaka 2014 inachukulia kama sehemu yake ya mikoa mitano iliyochukuliwa kwa viwango tofauti tangu kuanza kwa mashambulizi yake nchini Ukraine 2022. Rais wa Ufaransa pia amesisitiza katika gazeti la Financial Times juu ya haja ya Umoja wa Ulaya kuwa kwenye meza moja ya mazungumzo juu ya usalama kuhusu mataifa hayo mawili kuhusiana na bara la Ulaya, ikiwa ni pamoja ya jukumu maalum la Umoja wa Ulaya kujadili dhamana ya usalama kwa upana zaidi, sheria za usalama kwa eneo zima. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa wa kwanza kutaja kutuma wanajeshi wa nchi kavu nchini Ukraine ili kuhakikisha usalama wake kutoka kwa Urusi endapo kutakuwa na usitishwaji wa mapigano. Lakini pia taarifa kutoka RFI zinasema kuwa mkuu wa Pentagon amesisitiza kwamba itakuwa juu ya Umoja wa Ulaya kupata dhamana imara ya usalama kwa ajili ya kudumisha amani ya kudumu, akifuata hoja ya kutumwa kwa wanajeshi wa Kimarekani. Nikiripoti taarifa hizi, langu jina ni Jepson Paul.